Serikali imetakiwa kuwekeza fedha katika kutoa elimu na hamasa ya kubadilisha tabia kwa kundi la vijana ili kupunguza maambukizi ya VVU nchini yafikie 0 tatu ifikapo mwaka 2030. Hayo yamebainishwa na waratibu na wadau wa kupambana na VVU na ukimwi nchini wakati wa mkutano wa usambazaji wa taarifa za mapitio ya fedha za ukimwi kwenye sekta za umma na binafsi kwa mwaka 2022 kwenye mkutano unaofanyika siku tatu mkoani Singida. Wadau hao wamesema asilimia 75 ya maambukizi mapya yanawakumba vijana, hivyo serikali inapaswa kuongeza fedha ili kuweza kubadilisha tabia kwa kundi hilo. Na hapa mkurugenzi wa fedha na utawala kutoka Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS Yaseen Abbas anaanza kwa kueleza fedha zinazotolewa kwa ajili ya shughuli za ukimwi kwa mwaka.
Kwa sasa hivi kama nchi mahitaji ni takriban kama trilioni 1.3 kwa mwaka, lakini tunapokea mpaka karibu bilioni 800 mpaka 850 kwa mwaka. Asilimia 80 ya fedha hizi zinaelekezwa katika ununuzi wa dawa na asilimia 20 iliyobaki katika usimamizi wa ujumla katika masuala ya ukimwi, ikiwemo pamoja na usimamizi, ufuatiliaji na tathmini, maeneo ya elimu. Changamoto kubwa ni kwamba tuna changamoto ukimwi katika vijana umri wa miaka 15 mpaka 24, bado maambukizi yanapanda. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kama nchi tunahitaji kuwekeza sana katika eneo hilo. Nadhani tukizungumza umri huo ni vijana ambao wapo shuleni, shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuoni. Isipokuwa kwa sasa changamoto kubwa ya nchi ni vijana, na changamoto kubwa ni kubadilisha tabia.
Ukiangalia kwa sasa hivi asilimia karibia 75 ya maambukizi mapya yapo kwa upande wa vijana. Na upande wa vijana maanake tunazungumza umri kwa kuanzia miaka 18 hadi 23 na kuendelea. Kwa hiyo kupitia hii bajeti maanake pia itatusaidia sisi pamoja na TACAIDS wakati wanaandaa zile programu zao, hususan programu za vijana, tujikite zaidi katika kwenda kwa vijana ili kwenda kudhibiti yale maambukizi mapya na ili kuangalia sasa namna gani jamii na wananchi kwa ujumla wanaondokana na hili swala.
Zipo changamoto mbalimbali ambazo zinaonekana katika tathmini hii, kwa maana kwamba sasa hivi fedha za mdau zimepungua. Kwa hiyo kutokana na fedha za mdau kupungua, jukumu la kupambana na ukimwi katika ngazi za halmashauri zetu limepewa halmashauri kuhakikisha kwamba inatenga fedha kwa ajili ya kukabiliana na masuala ya ukimwi. Fedha nyingi za mdau TACAIDS zinakwenda kwenye masuala ya dawa, manunuzi ya dawa. Kwa hiyo tungeomba wadau pia wasiache eneo la uhamasishaji, eneo la elimu, hasa kwa vijana ambao ndo sehemu kubwa ambapo maambukizi ya ukimwi yapo kwa kiwango kikubwa.
Awali akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba akatoa wito kwa waratibu wa shughuli za ukimwi juu ya jitihada za kupunguza maambukizi hayo ifikapo mwaka 2030.
Na wasihi tutumie taarifa hizi kwa manufaa mapana yanayolenga kuboresha utekelezaji wa shughuli za VVU na ukimwi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutumia vizuri rasilimali zilizopo na kupanga mikakati ya kuongeza mchango wa sekta hizi kupitia bajeti zetu na ubunifu mwingine. Hii itasaidia sana kupunguza utegemezi kutoka nje ya nchi na kuwa na mipango endelevu ya kudhibiti VVU na ukimwi nchini, hususan kuelekea katika malengo ya dunia ya kumaliza ukimwi na tatizo la kijamii ifikapo mwaka 2030. Mwaka 2030 sio mbali. Lazima tuongeze juhudi ya kupambana ili tuweze kumaliza hili jambo la ukimwi. Lakini lazima tuweze kuongea ukweli na watu wetu na jamii yetu ili waweze kuelewa, kwa sababu naamini mimi ukimwi pamoja na mambo mengine lazima tuongeze juhudi kwenye elimu. Watu wetu wakielimika sawa sawa, hata tusipokuwa na bajeti za kifedha, tutaweza kupunguza ukimwi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni jambo la tabia. Lazima tuwe tayari kubadilisha tabia zetu na mienendo ya maisha.
Serikali imekuwa ikipambana kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na madhara yake kwa zaidi ya miaka 30 sasa, huku malengo ya taifa ni kumaliza maambukizi mapya ya VVU ifikapo mwaka 2030. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.